Barcelona hawataki unyonge tena this time around, wanaforce mpaka wanapata, sio poa. Tumetoka kushuhudia mchezo wa UEFA Champions League kati ya Borussia Dortmund dhidi ya klabu ya Barcelona. Ilikuwa ni mechi ya aina yake, mechi tamu sana kuitazama, mechi fulani hivi ambayo ilikuwa na competition kubwa sana. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa dakika fulani hivi za moto kwelikweli, kila mmoja akijaribu kumshambulia mwenzake, lakini mashambulizi ambayo hayakuwa na matunda yoyote mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika. Borussia Dortmund 0, Barcelona 0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kimezalisha magoli matano. Dakika 45 za kipindi cha pili zimezalisha magoli matano kwa pande zote mbili, Barcelona wakifunga goli tatu, Borussia Dortmund wakiondoka na goli mbili tu katika mechi ya leo. Barcelona walitangulia kupata goli la kwanza kupitia mchezaji Rafinha katika dakika 53 ya mchezo, na dakika 60 ya mchezo Borussia Dortmund wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao umezamishwa wavuni na Serhou Guirassy. Huyu jamaa kama unakumbuka alisumbua sana katika michezo ya kutafuta kufuzu AFCON 2025. Serhou Guirassy alikuwa akitumikia timu ya taifa ya Guinea. Kama unamkumbuka, huyu alisumbua sana kwenye AFCON. Dakika 75 ya mchezo Barcelona wakaongeza goli la pili kupitia mchezaji Ferran Torres akipokea assist kutoka kwa Fermin Lopez. Dakika 78 ya mchezo Borussia Dortmund hawakutaka unyonge kabisa. Ni dakika chache tu, dakika tatu akasawazisha bao hilo kupitia yule yule adui namba moja wa golikipa bwana Serhou Guirassy akipokea assist kutoka kwa Pascal Gross. Ilikuwa bonge moja la goli. Ujamaa kwenye kufunga anajua sana, noma sana. Mikamio ikaendelea, dakika 85 Barcelona wanapata goli la tatu kupitia Ferran Torres akipokea assist kutoka kwa bwana mdogo. Dakika 85 ya mchezo FC Barcelona wanaongeza goli la tatu kupitia mchezaji Ferran Torres akipokea assist kutoka kwa bwana mdogo Lamine Yamal. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Barcelona 3. Mpaka 90 dakika zinatamatika, Borussia Dortmund mbele, Barcelona 3. Umeionaje mechi hii kati ya Borussia Dortmund dhidi ya Barcelona? Umeionaje mechi? Ni kipi kimekufurahisha zaidi katika mechi ya leo? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Arsenali wametakata, Arsenali wametakata haswa katika mchezo wa UEFA Champions League leo ambao umewakutanisha Arsenal dhidi ya Monaco. Arsenal wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya AS Monaco. Mchezo fulani hivi ambao Arsenal walipata nafasi nyingi sana katika kipindi cha kwanza. Laiti kama wangetumia nafasi hizo vizuri, huenda huu mchezo ungeisha hata kwa goli 6-0. Ni nafasi nyingi ambazo alizipata Arsenal katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Kuna nafasi kama mbili hivi alizipata mchezaji Gabriel Jesus. Bwana bwana, ni nafasi ambazo kama angekuwa na utulivu mkubwa angeweza kufunga goli, lakini hakuwa na bahati siku ya leo. Dakika ya 34 ya mchezo Bukayo Saka akaiandikia Arsenal goli la kwanza akipokea assist kutoka kwa Gabriel Jesus. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Arsenal alikuwa akiongoza kwa goli 1-0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kilianza kwa competition kubwa, Monaco akionyesha kulisaka malango la Arsenal lakini bila kuwa na mafanikio yoyote. Dakika 78 ya mchezo, yule yule Bukayo Saka mfungaji wa goli la kwanza anaongeza goli la pili kwa upande wa Arsenal akipokea assist kutoka kwa Kai Havertz. Dakika 88 ya mchezo, Kai Havertz anaweka goli la tatu kwa Arsenal akipokea assist kutoka kwa Bukayo Saka. Ni mechi ambayo Bukayo Saka aling'aa kweli kweli, amefanikiwa kuibuka na magoli mawili na assist moja katika mchezo wa leo, na ndiye man of the match wa mchezo huu, mchezo kati ya Arsenal dhidi ya AS Monaco. Ball position, Arsenal waliongoza kwa asilimia 55 huku AS Monaco akiwa na asilimia 45. Mashuti yaliyopigwa upande wa Arsenal yalikuwa mashuti 16 huku upande wa AS Monaco yakiwa mashuti 7. Arsenal mashuti 8 yamelenga lango, lakini AS Monaco wamefanikiwa kulengesha lango mashuti mawili tu katika mchezo huu. Ni mchezaji gani amekufurahisha zaidi leo katika mechi ya Arsenal dhidi ya AS Monaco? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, naendelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.